All right, and here we are. This is Entertainment Thursday right here on GoodMorningKenya. And we get to start off with our first interview. And in studio, we have a gospel artist. He goes by the name Sammy Garlic. Sammy, good morning.
Yeah. Morning.
Uko fiti?
Niko fiti kabisa.
Mbona jina Garlic, by the way?
Garlic ni jina unique na it's all about giving flavor and maybe garlic inapea food flavor.
Kama unique the DJ?
Sasa yangu inapea flavor mziki. Yeah, it's all about giving flavor to music, to my music, the music that I'm doing.
Okay.
Na the name Garlic ilianzia chuo nikiwa high school. Tulikuwa tunafanya science congress, tulikuwa tunafanya project. So tulikuwa tunatumia hizo kitunguu saumu na zingine kama ginger, so unajua vile na flavor yake vile inakuwaga na harufu.
Yeah.
Sasa tukirudi uko na hiyo harufu the whole body. Sasa wasi wakaanza kuniita Garlic, so nikaona ni jina fiti.
Oh. Na ukabaki nayo ukaamua this will be your stage name as well.
Sure. Yeah.
All right. So Garlic, when exactly did you get into music? And since you do gospel, did you start with gospel from the word go?
Mziki ulianza kitambo, ulikam kitambo nikiwa bado niko primary, nilianza kucheza gitaa. Then after kucheza gitaa nikiwa high school form 2 ndo nika realize naweza imba. Then kutoka hapo sasa ndo nikaanza kucompose. Sijai compose nyimbo ingine, ni gospel tu. But kurecord, recording nilianza after, nilianza 2020.
From the word go.
Yeah, so niko na 4 years down the line, yeah.
Yeah. Yeah. So you've been in the industry for the last 4 years. Since you started to now, unaweza sema kuna changes gani zimekuwa kwa your music specifically?
Yeah. Sijaona a lot of struggles na sija, yani kuna changes because nikiwa kuna time nimekaa nikapotea. Yeah, because of some reasons nikapotea for 2 years. Kwa hivyo nilifanya mziki for only 2 years, sasa ndo nimecome back.
Yeah.
Yeah. Niseme niko na tu miaka 2 kwa mziki, lakini nimepotea, nilifanya miaka 2 nikapotea 2 years.
Yeah, I had actually, yeah. Yeah.
Yeah.
Because nimenotice nikiangalia your YouTube channel, like the music you released, the new one, from that, the last one you did was like 2 years ago.
Yeah, sure. 2 years ago.
So I actually was to ask you, e period, why were you out of music?
Yeah. Yeah. Ni mambo ni long story, yeah, sure.
Personal. Yeah. Utaki watu wa TV wajue.
Wacha tu utajua siku ingine. Yeah.
Yeah, but now you're back fully into music.
Yeah, sure, niko back sahi kabisa. Yeah.
From that break that you took na saizi vile umerudi, maybe what lessons have you learned in the industry that una plan on kutumia now that you're back?
Mi na plan tu, my plans, nime learn a lot. Music inataka, music kwanza ni music is very expensive for an upcoming artist. Na mimi kitu na wakia, kitu na my plans ni nifanye mziki mzuri, nifurahishe. Ni mziki mzuri, nione maybe kama ni mpango ya Mungu, kama nitatoka. Yeah, sure.
All right. So what inspires your writing? When you're writing, how do you go about putting down your lyrics?
Ni mambo ya kila siku. What we go through every day. Mambo tunapitia kila siku, watu tuna interact na wao, yani stories tunaona kila mahali kwa mitandao nini, hizo ndo zina inspire mziki wangu. Yeah, zina inspire na naandika na napata kuandika.
That's how you get. Yeah.
Yeah.
Na process yako ya kuandika music inakaaje?
Process.
Yeah, how does it look like? Do you need to go to the studio first, you get to listen to beats and then you write, or do you write and then you go to get the beats, or just how does that process look like, if you may take us through from the first time ukianza, idea inakuja, ama how does your process look like?
Nikicheza gitaa when I'm practicing, nikicheza gitaa inakujanga tu, naanza najipata naanza kuandika na inaanza kukam tu, then ikikam nachukua kitabu naanza. Yeah, sure.
So it comes from you just playing the guitar.
Yeah, from playing the guitar.
Yeah.
Ile tone nimeanza kucheza nayo, kama inaweza leta kitu, yes.
Yeah. Kuna instrument ingine una play?
Yeah. Hakuna ingine.
It's just the guitar. When did you start playing the guitar?
Yeah, sure. Nikuwa class 7.
Oh.
Lakini hiyo ni kujifundisha nini nini hivyo, nikajua jua.
Yeah.
Yeah.
And it's actually the one that is guiding your music right now, kwa sababu umesema for you to write, you need to play that guitar.
Yeah.
So from the time you were in class 7, ulikuwa unajipanga for this particular journey.
Yeah, sure. Yeah. Kweli.
All right. So since you got into the scene in the year 2020, Like na saizi sasa it's year 2024, you took the break, you're back now. Do you feel there's a change in the gospel scene?
Kuna change. Kuna change. There's a lot of changes. Mziki umebadilika. Mziki umebadilika, watu wanafanya vitu new things. Yeah.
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 Okay.
Umebadilika.
Okay. Unique?
Just have one question.
Yes.
Talking of social media, how the social media imekusaidia je like ku grow your music journey?
Social media as in social media as in
Platforms zimekusaidia je ku grow your music? Unazitumiaje like ku grow your music career?
Ziko poa, siwezi sema ni mbaya, ziko poa, lakini so unajua mi ni upcoming. Mi ni upcoming bado, siwezi sema, yani sijui nitajibuje jibu yako, yani hiyo swali yako sijui nitajibuje.
Yeah. Well, ameuliza like social media in terms of akina Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, wewe una feel zinakusaidia kupush music yako ama?
Zinanisaidia, lakini mi siko Instagram, siko
Yeah. Eh, bro, sasa mziki yako unauza wapi?
siko hizo, niko tu nauza tu, niko Facebook peke yake.
Oh.
Lakini nina plan, niko na plans. Hiyo ule muda nilipotea, nilikuwa nataka kwanza nilipoteza wasee. Sasa nilikuwa nataka I want to gather them back. Nataka ni pole pole tu.
Yeah, I think it's about time we try.
Lakini it's about time
Yeah.
Yeah, because especially TikTok is really pushing music out here.
nitatry.
True.
Like TikTok is a game changer nowadays. Ngoma ina hit huko and everyone just gets to know about it. So I think that's something you should look into, at least to ufungue account and then you start putting some of your music over there.
Sure.
All right, there's a new song you have. That's your comeback song. It's called Imani. Tell me about it.
Imani, yeah. Imani ni story ya, iko inspired na story nilipitia, kitu nilipitia pale nyuma. Then in the process nikaona God ameanza kucome through na nikajipata mambo imeanza kuflow kutoka pale nyuma, yani vile mambo ilikuwa mbaya, kuna kipindi nilipitia, then hiyo the 2 years nilipotea, kuna mambo nilikuwa napitia na ndo nikaona God ame come through, then hii nyimbo ikakam. Yeah, iko inspired na story nilipitia, yani kitu mambo nilipitia baadaye hapo nyuma. Yeah.
Yeah, so it's a real life story.
Yeah, sure.
Yeah, it's been inspired by the things that you were going through for the 2 years that you were out of music.
Yeah, sure.
And that's how the song came to be.
Yeah, sure. Sure.
When did you write the song?
Niliandika hata sikukaa, niliandika this year tu, then nikaenda studio. Yeah.
Okay.
Yeah.
All right. So now for people who want to get to listen to that particular song, wanaipata wapi kwenye YouTube? How do they sound?
Wanaingia YouTube ni Sammy Garlic. YouTube ni Sammy Garlic. Hizo zingine tutajua baadaye. Tafungua, nikifungua zote ni Sammy Garlic. Yeah.
All right. So find him across social media on YouTube and Facebook. He said he's on Facebook, and that is at Sammy Garlic. Sammy Garlic, thank you so much for coming through to the show. I hope that from now, sasa you'll be releasing music pretty frequently.
Sure. Yes.
Usipumzike sasa. Ni kutoa kutoa.
Kabisa.
All right. Unique the DJ, Imani.
Yeah. Hali ngumu nangaika na maisha na fadhaisha, hamna haja kujitesa, usijipe presha. Kwanza kumbuka kuna hawezi kukwacha, anaga historia ya kufeli, hawezi kukubwaga. Kijipata kwenye ngori, mwite usije wori, jina lake jemedari daktari. Kikombe kikijaa ukose ulale njaa, sali sana kishujaa. We ni shujaa, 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 shujaa. Yeah. Usiogope, yuko nawe. Wewe ni mshindi, sali sana ndugu, usichoke kwa imani, usikate tamaa kwa imani. Yani Mungu anakupenda kwa imani. Omba omba sana, Omba omba sana, usichoke kwa imani, yani Mungu anakupenda kwa imani. Soma sana neno lake kwa imani. Omba omba sana, omba omba sana.